Asubuhi tumeanzia Kinyerezi, tumekagua madaraja ambayo unajenga kule, tumekwenda kwenye shule na tumekagua kwenye barabara ambazo unatarajia muda si mrefu kuingia kwenye mradi wa DMDP. Tunakupongeza na tunakushukuru kwa kazi kubwa ambazo unazozifanya. Hapa tulipo tupo kwenye kata ya Vingunguti, lazima tukushukuru. Tumefanikiwa kupata mradi wa DMDP ambapo kwenye hii 30% na Vingunguti nayo itaingia. Zote ni juhudi zako ambazo umezifanya. Lakini vile vile tumekuja hapa kwenye ujenzi wa soko, baadaye tutakwenda kwenye shule ya msingi. Hapa tumepokea fedha takriban milioni 354 kwa ajili ya ujenzi wa shedi, na mkataba ulionyesha leo ndio ilikuwa pakamilike. Lakini ikatokezea changamoto ndogo, lakini kwetu sisi ina manufaa. Ni kwamba tumekuja kujikuta kwa mujibu wa ramani ya mwanzo, manake bati lilikuwa linaishia hapa kwenye nguzo unazoziona hizi. Kwa ile eneo la kule lote lile linapigwa paving. Sasa tukasema Mheshimiwa Rais Samia ametuelekeza tuwapange wafanyabiashara na hataki watu wafanye mabarabarani. Kwa nini tusitanue ili eneo ili watu wote waweze kuenea? Hilo la kwanza. Lakini la pili, tulikuwa na maduka ya 18, lakini tukasema kwa ukubwa wake mwananchi wa kawaida hatakuwa na uwezo wa kulipa kodi. Kwa hiyo cha kufanya ni bora tupunguze vivizimba ili mradi waliokuwepo hapa wa zamani kwanza warudi, lakini vile vile wale ambao hawana na waweze kupata.
Kupata.
Kwa hiyo tumeongeza maduka takribani 36. Kwa hiyo hii ikaongezeka gharama za mradi. Kwa hiyo katika ongezeko lile nimpongeze sana mkurugenzi wa jiji kakangu Juamali Satula. Juzi CMT imekaa na ikapitia yale mapendekezo ya gharama iliongezeka na wamesha yapitisha. Kwa hiyo leo tunatarajia supplier au mkandarasi asaini ule mkataba wa nyongeza, baadaye sasa alete matulio na tuweze kumaliza. Na ameahidi mkandarasi pamoja na supplier wao wakisha saini leo ndani ya wiki 3 ile soko watakuwa wameshalimaliza. Kwa hiyo tunakushukuru sana, na lengo lake kutakuwa na baba lishe, mama lishe, lakini kutakuwa na sehemu ya kuchoma nyama.
Nyama, okay, sawa.
Tunakupongeza kazi nzuri sana unayoifanya, na mimi niungane na wenzangu mitano tena. Na sisi bahati nzuri Vingunguti hatuna unafiki. Tukishampenda mtu kutokea moyoni, sisi tunasema wazi. Kwa hiyo tunakupongeza sana, tumeona kazi unazozifanya, na niwapeni tu taarifa wananchi. Kwa nini watu wanatia nia kutaka kugombea ubunge mara wanarudi nyuma? Mngeenda huko Kinyerezi, mambo yanayofanya dada yangu ni makubwa sana. Sizungumzi hivi kwa vile nataka nikupige mzinga baada hapa. Yaani nazungumza hivi kwa sababu kazi unazozifanya ziko wazi na zinaonekana. Katibu wa mbunge, nakushukuru sana, karibuni sana Vingunguti.
Asante. Vingunguti safi. Safi. Mheshimiwa diwani ambaye ndio Mheshimiwa mstahiki meya, mwenye viongozi wenzangu ambao wako hapa wa Chama cha Mapinduzi, waandishi wa habari, habari za mchana. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Meya, mimi napenda kumuita Mheshimiwa Meya wa kudumu, Mstahiki Meya wa kudumu. Mimi kwa kata yako hapa sina maneno ya kuongea zaidi ya kukupongeza, kwa sababu ulioyaongea yote watu wameyaelewa, na mimi nimekuja pamoja na kwamba niko kwenye ziara, lakini ni program tu ya kupitia, lakini kila kitu hapa cha Vingunguti wenzangu, si mnaona kwa macho? Au sasa hivi hatuongei tena kwa karatasi, tushaacha. Sasa hivi tunaongea kwa nini? Kwa vitendo. Kwa hiyo sina zaidi ya kuongea na kuombea Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda.
Amina.
Na kuombea Mwenyezi Mungu wabaya wakae na wewe mbali.
Amina.
Na kuombea Mwenyezi Mungu akuweke katika mbawa zake katika hii miaka inayokuja.
Amina.
Sina zaidi ya kuongea na ninakupongeza sana sana sana.